Iko watu wa Azimio hapa?
Ingawa magavana Anne Waiguru wa Kirinyaga na Charity Ngilu wa kaunti ya Kitui wameonyesha nia ya kutetea nyadhifa zao, bado kuna msukumo wa wapewe nafasi za kuwa wagombea wenza wa wawaniaji urais. Hivi majuzi utafiti wa Tifa umeonyesha kuwa Waiguru, Ngilu pamoja na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ambaye ana nia ya kugombea ugavana wa kaunti ya Kirinyaga wanapendekezwa zaidi wawe wagombea wenza wa William Ruto na Raila Odinga.
We have empowered our women. They have become educated. They have entered politics. They have entered business. They are in the private sector, in the boardrooms. So women have shown that they are capable.
Martha Karua ambaye utafiti unaonyesha yuko mbele ya Charity Ngilu kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Odinga ana tajriba ya kisiasa ya zaidi ya miaka 30. Wakati wa kupigania demokrasia ya vyama vingi, Karua alijiunga na Ford Asili. Karua alichaguliwa kama mbunge wa Gichugu Disemba mwaka 1992 na kuwakilisha eneo bunge hilo mpaka mwaka wa 2002 alipojiunga na NARC, chama ambacho kiliunda serikali. Kuanzia mwaka wa 2003 kwenda mwaka 2009, Karua alihudumu kama waziri. Mwaka wa 2013 aliwania urais kupitia chama chake cha NARC Kenya. Mwaka wa 2017 aliwania ugavana wa Kirinyaga ila alishindwa na gavana wa sasa Anne Waiguru.
How many deputy governors are women? How many members of parliament are women? How many members of county assembly are women? We have had to nominate to be able to fill in the two-thirds.
Kati ya Waiguru na Martha Karua na Ngilu, ninaona Martha Karua ndio anafaa. Amekuwa kiongozi ambaye ana nguvu sana, kiongozi ambaye amesomea law, kiongozi alisimama katikati ya wanaume akasema Kibaki tosha, na akasimama na yeye na akapitisha akiwa mama. Kwa hivyo hiyo ni sababu tosha ya kuoneshana anaweza kuwa deputy president.
We all know women are very, very empathetic when it comes to our society, and they are resilience and also the feelings. They get the feelings to feel the pain on behalf of a certain person. So I think our country would be at peace, and also it would be at consolation period, especially right now that we are having this crisis of the gender issues. It would be so nice that we have a deputy president as a female.
Naye gavana wa Kitui Charity Ngilu anajivunia takriban miongo mitatu ya kuwa katika ulingo wa siasa. Alianza kuwa mbunge wa Kitui ya Kati mwaka 1992 kupitia chama cha DP. Alichaguliwa tena kama mbunge wa eneo hilo mwaka wa 1997. Mwaka huo aliwania urais kwa tiketi ya chama cha Social Democratic SDP na alimaliza katika nafasi ya 5. Ngilu amewahi kuhudumu kama waziri wa afya na waziri wa maji kutoka utawala wa Rais Kibaki ulioanza mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2013. Katika kipindi cha kwanza cha Rais Uhuru Kenyatta alihudumu kama waziri wa ardhi kwa muda wa miaka miwili na alijiuzulu kufuatia madai ya ufisadi. Mwaka 2017 Ngilu aligombea ugavana wa kaunti ya Kitui na kushinda uchaguzi huo.
We only have two positions at the top. And I think that is what BBI was trying to cure in a way, so that we have five positions, you can have five people to bring on board their voters so that you win, say, in the first round. Looking at it now, you have only two positions with so many people with ambition.
The option of having a female vice president is not something to worry people at all. It's something that people should even embrace. It is important at this particular time we give our ladies a chance to see what they can do. We might be surprised. They might even execute the duties ahead of them better than us.
Gavana wa pili wa Kirinyaga Anne Waiguru ndiye mwanamke anayetajwa sana kuwa mgombea mwenza bora wa naibu wa rais William Ruto baada ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Waiguru ana uzoefu wa siasa usiopungua miaka 5. Kabla ya kuchukua usukani kama gavana wa Kirinyaga mwaka wa 2017, alihudumu kama waziri wa ugatuzi toka mwaka wa 2013 hadi mwaka 2015.
Ikumbukwe kwamba kabla ya kuteuliwa kwake alihudumu katika Wizara ya Fedha kama mshauri kwa baraza la mawaziri na aliwakilisha katibu wa Wizara ya Fedha katika bodi kadhaa ikiwemo ile ya kuangazia matumizi ya fedha za umma. Waiguru pia alishiriki katika uzinduzi wa vituo vya huduma pamoja na utumizi wa mfumo wa IFMIS ambao hutumika kutuma fedha kwenye kaunti. Kamau Mwangi, K24, Nairobi.